Namna sasa, mtazamaji, hebu tupate mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali.
Polisi wanaendelea kumsaka mwanaume mmoja anayedaiwa kumuua mkewe katika kijiji cha Nabigenge katika eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Kulingana na mamake mshukiwa, kumekuwepo na mvutano kati ya mwanawe na mkewe ambaye sasa ni marehemu kwa muda mrefu, akidokeza kuwa wawili hao wamekuwa kubugia pombe kupindukia, huku uwezekano wa uraibu huu kuwa chimbuko la mauti hayo.
Ni kama ni pepo yenye iliyofanya mtoto upaye mchana wangu, mtoto yangu. Sasa sijui walikutana wapi. Msichana yote ana meza, kijana anakunywa. Sasa sijui walielewekana namna gani, alafu ndio wakakutana, ndio wakaanza kuumizana. Sijasikia nduru.
Katika kaunti ya Busia, mhudumu mmoja wa bodaboda amepatikana ameuawa na watu wasiojulikana ambao walitoweka na pikipiki yake katika mtaa wa Bukesa usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mwenyekiti wa hudumu wa bodaboda kaunti hiyo, huenda mauaji hayo yalitekelezwa usiku wa manane, huku akitaka kitengo cha usalama kuwasaka na kuwanasa wahalifu hao. Mwanaume mmoja aliteketea hadi kufa baada ya moto kulipuka katika nyumba aliyokuwa amelala. Kisa hicho kilitokea katika kijiji cha Kamandura, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Kulingana na familia ya mwenda zake, walijaribu kuzima moto ili kuokoa ndugu yao, ila hawakufanikiwa sababu moto ulikuwa mkubwa. Polisi wameanzisha uchunguzi wa chanzo cha moto huo. Familia kadhaa mjini Molo zimelazimika kukesha nje kwenye baridi kali baada ya moto kuzuka na kuteketeza nyumba zao usiku wa kuamkia leo. Waathiriwa wanasema hakuna kitu waliweza kuokoa kwenye ndimi kali za moto ambao ulizuka dakika chache baada ya saa 3 usiku. Wakazi wanasema gari la zimamoto kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na mamia ya wananchi wa Molo walisaidiana na kukabiliana na moto huo mkali. Ni pigo kwa juhudi za amani katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana baada ya wanafunzi kutoka jamii zinazozozana za Pokot na Turkana kuzozana na kusababisha shule ya upili ya Turkwel Gorge kufungwa kwa muda usiojulikana. Shule ya sekondari ya Turkwel Gorge ni shule ya mpaka wa amani ambayo inajumuisha wanafunzi kutoka jamii za Pokot na Turkana. Eneo la Turkwel limekuwa uwanja wa vita kwa jamii mbili zinazopigana.